Two, one.
Thank you so much. I'm called James Njoroge. Mimi ni Mkenya, mpenda Kenya. First of all, kuna vitu tatu nataka kuongea. Ya kwanza nataka I call upon the world leaders to see a way forward on how we can settle the war in Middle East. The war in Middle East is affecting the livelihood of the watoto, wale mama na wazee. So I call upon the Pope of Vatican, the United States, the UN Secretary General pia wakama out wa condemn ile war in Middle East. Hiyo nimemaliza hiyo. Ya pili, I want to talk strongly about what's happening in ODM. ODM tumeona so far kuna vurugu kidogo na kuna watu within us who are also threatening us because we are one thing, because Sifuna alifukuzwa na I mean the NEC, hiyo party organ, na pia Sifuna akaenda kwa court mpaka court ilistopisha. So as per now we still believe Sifuna ni wana wa ODM. Na nimeona my former party leader huyu sahii ni CS wa Blue Economy, Bwana Ali Hassan Joho amesema kwamba hao watu wa Linda Wananchi wasiende Mombasa. Na I just want to remind Ali Hassan Joho, kuna siku we pia ulikataliwa na President Uhuru Kenyatta kwamba usiende ile siku ya launch of Likoni Ferry. Ulienda as the governor of Mombasa na despite president hakuwa anataka. So Mr. CS, si kwa baya, but I ask you behave just vile ulikuwa ile siku ulikataliwa ukaenda. So hata the likes of the Sifuna who is the party SG bado hata pia ukimkataa kama CS ama kama nani bado ataenda because ODM bado iko Mombasa na wana Mombasa ndio watadecide kama wataki walinda wananchi wakuje ama wasikuje. So hiyo wachana nayo. Wewe unaweza toa tu maoni yako kama former member wetu wa ODM na former party member na wale tulikuwa tumependa sana kama Ali Hassan Joho. So wachana hiyo mambo ya chama, wewe ng'ang'ania mambo ya serikali ndio tuende second term, because kama umeconcentrate kwa siasa ya ODM na kazi ulipewa na president bado utaenda hivi hivi, it will let a challenge to you. Kitu kingine nataka kusema kwamba tumeshaona na it has been there for a long. Ile sahii ndio imelipuka kwamba there is a war in Kipsigis.
Ngoja, ngoja. Hold on.
Yes.
Tusha rekodi wengine.
Saa haina shida.
Sasa nataka uanze hivi.
Yes.
Haya, 3, 2, 1.
Yes, it's another thing that I want to put across to my fellow Kenyans so that to understand. There has been something that has been building for long hapa kwetu Rift Valley. Since Moi was the kingpin of the Rift Valley as a whole. Vile Moi alikuwa anaenda kutoka kwa siasa, there was something that mwenye angefaa chukue hiyo kitu angefaa toke wapi? South Rift. Na hiyo siku ilifaa watu walikuwa wanasema ni Kipkolia Corners. Hii kitu bado it has been there for long na watu tu wanamezea tu ikaruka kaenda Nandi, but what we know, there is always a beef between the Kipsigis and the Nandi. Na vile naona na maona siasa, unajua Kipsigis ndio watu kwako wengi sana kwa hiyo mambo ya kwa Rift Valley. Population yao ndiko juu kushinda Wanandi. Na Kipsigis ndio wana control the economy of the Rift Valley. Na hapo ndio watu wamesoma sana. Na hapo ndio kuna freedom fighters walikuwa wengi. Na wale wamefanya nini? Wale walikuwa wanapigania nini democracy kwa Rift Valley. All along it has been Kipsigis. Lakini Nandis, they have been taking advantage because of power what? Power struggle within South Rift. Na saa hii kuna mambo mingi, lakini mi naona kweli kwamba the Kipsigis saa hii hawako kwa fully behind the president because there are issues that are underlined inafaa wafanye nini president atimize. But for now the kingpin of Rift Valley itabidi itoke Kipsigis, ndio hii mambo ya Ruto ya two term iende mzuri, na kama itaenda hivyo, naona kuna hapa kuna shida because Kipsigis, they always been the kingpin and that's why Raila Amolo Odinga siasa yake ama support yake ya Rift Valley alikuwa anataka kutoa wapi? Alikuwa anatoka huko South Rift, the Kipsigis. That's why the sitting president William Samoei Ruto, kuna siku alipata the likes of the wale senior member, though alikuwa Mnandi, Henry Kosgei. Ruto hakuwa anataka kukuja kwa Raila Amolo Odinga, akamwambia na the likes of Kipkolia Kones, wewe utatupata huko. Then that mean the Kipsigis ndio wako na say. Na mimi nakwambia president, if you want to secure full backup of the Rift Valley, please wacha huko juu, rudi huku chini usikie wa Kipsigis wanasema nini. Sasa hii kuna mambo mingi sana na Mr. President, you know the Kipsigis huko chini ndio wamesoma sana na wako na wao ndio wako na pesa na wako na say, even they can support, they can fund your presidential campaign. So Mr. President, usi take advantage of because you are wewe ni Mnandi. Kuja huko South Rift hapo kwa Kipsigis usikie wanasema nini. But for now there is a war. I've been there. Yesterday I was in Kericho mpaka nikaenda hapo Sotik. There's too much pressure. Na hao pia vile unasema kuna mambo ukiona hii mambo ya ODM pia iko kulinda wananchi na kulinda chama pia huko Rift Valley kuna Wakipsigis wamesema Kama itaenda hivi, they will not vote for you. In fact, they prefer they go to an united opposition. So Mr. President, or they come to ODM, which is okay. But tuna support, tunasema hivi, they are also Kenya like Mr. President. What you do, please make sure you sit with the leaders from Kipsigis. Wale wakubwa, wale wako na say na jamii yote ya Kipsigis, ndio mkuwa kitu moja. Lakini ukiendelea hii beef itakuja ku break up na itaku affect your election for the second term. Thank you so much. May God bless you.
Right now what is happening between Ruto and Jalango, because inaonekana sana na watu wanahisia Jalango ataingia direct kama kwa kiti cha Senate.
Yes, you know what is happening with hii mambo ya Jalango kwamba President Ruto is a political ni kwa siasa yeye ni mkora. Unajua hii mambo ya president ya Nairobi Senate alianza kwanza, kitu ya kwanza alikuwa anatumia our chairman, ODM chairman Aladwa. Akaona Aladwa pia aendi na ground vile, ground impati vile. So wanajaribu kugamble kwamba saa hii alimeleta Jalango, so ajue kwamba Jalango is appealing to people because hii kitu pia imemkoroga because anaona kama alikuwa anatumia na likes of Aladwa, akaona Aladwa pia ashiki rada pia haraka haraka kwa ground. So president anajaribu kubalance, anajaribu kuweigh ama anajaribu kusoma kwamba ni nani kaa watu wawili ama watu wale wanakuja kuja saa hii, because hata nani pia anataka the Karuri nani MP wa Kasarani. So president anajaribu kubalance who is popular among the Nairobians. Na Nairobian ni siasa ni ngumu sana. So Jalango pia anagamble because pale kwake Lang'ata pia kuna mtu amekuja hapo anaitwa Dollarman. Kuna jamaa mwingine hapa anakuja Abbas. Buda, huyu jamaa kuattend meeting zake na ile vitu nafanya is anasikiza na wananchi, na so wakina Jalango akaona nyewe hapa afadhali niende huko juu ni bargain, lakini hapa chini shaumana. So Mr. President, be just try to be careful. Siasa Nairobi ni noma. You cannot teach a old dog new tricks. Siasa Nairobi itaki mtu wa kutoka out. Jalango amekuja juzi tu, lakini amekuja tu kufanya mambo zetu tu hapa Nairobi, lakini yeye alitake advantage kwa sababu last time baba ndiye alikuwa ameshika mkono, but minus baba, you just have to weigh option, mambo ikuwa mzuri for you.